Joseph Matiku alisema kuwa uchunguzi unaendelea na watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua za kisheria.
We've not had any discipline issues in the school for up to now since they started boarding, and there were no indicators that there could be any trouble. So it has just come as a shocker to everybody. But I think in due course of time, we are going to get to the bottom of the issues that could have triggered this kind of a scenario.
Serikali yetu imesema wazi wazi, wale watoto ambao watahusika na hii maneno, maisha yao, karia yao, siku zao zijazo zitaharibikia hapo hapo. Na hawa sababu huenda wakawa ni wadogo, hawajui maisha, mtu akiwa mzima, tungetaka tuwaambie hii tabia, hii mambo, tafadhali wacha.
We have managed to save, to put off the fire. Kuna injury kwa anybody, and we are investigating to get any culprit. Yes.